Naamini unaniona. Aya. Yes. Ndoa, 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 ndoa. Ndoa, ndoa, ndoa. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu mtoto wa Mungu popote unaponitazama, na napenda tena nikuletee somo la ndoa ambalo jana mtandao ulileta shida jana, network ikakata jana bila kumalizia. Ukiwa na swali unaweza ukaandika kwenye comment, lakini naomba pia ushare video hii. Share tu na rafiki yako, share WhatsApp, share Facebook. Unashareje WhatsApp? Unachukua, unaenda kwenye akaunti yangu, unachukua link, unaenda kuipaste kwenye status yako. Na mimi ndicho ninachofanya hapa asubuhi, tuweze kuangalia mambo ya ndoa. Kuna swala mtambuka la ndoa, na naomba Roho Mtakatifu tu aniongoze nikufundishe, TUJIFUNZE pamoja. Ndoa ni ya muhimu sana, na kama umeumbwa una viungo vyako vyote viko timamu, viko salama, naamini utaoa na kuolewa. Na wewe hasa ulioolewa au uliooa, hili somo ni la muhimu sana na linakufaa wewe na mimi. Sorry, linakufaa wewe na mimi. Hebu tuambatane pamoja wanandoa, tukajifunze maneno ya Yesu Kristo au maneno ya Mungu ambaye ndio mwanzilishi wa taasisi ya ndoa. Na nasukumwa sana nikuambie kitu asubuhi ya leo. Juzi nilikuwa nafundisha somo la mwanamke na mwanaume hapa hapa Facebook, na nikakwambia kuna mambo mawili yanatakiwa yafanyike. Jambo la kwanza ni mwanamke kumtii mwanaume kama vile tumtiivyo Kristo. Angalia hesabu ya kumtii, unamtiije Kristo? Ndio hesabu inayotakiwa umpigie, umtii mume wako. Na wewe mwanaume umpende mke wako kama vile Yesu Kristo alivyolipenda kanisa. Tukifanya mambo hayo mawili, kila kitu kitaenda sawa kwenye ndoa. Na kwenye kitabu cha Mwanzo tuliona kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, maandiko yanasema Mungu akamwambia Hawa au Eva, tamaa yako itakuwa juu ya mume wako. Lakini kuna pointi ya msingi sana wamama huwa hawapendi. Inasema na mwanaume atakutawala. Maana ya kutawala ni nini? Katafute vitabu, soma maana ya utawala. Lakini kwa Wakristo tunaangalia utawala wenye upendo. Utawala wenye upendo. Asubuhi ya leo natamani tuangalie kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 19. Endelea kuambia, unaweza ukashare na rafiki yako. Wewe mwanandoa, somo hili linakuhusu. Mtumishi wa Mungu, somo hili linakuhusu. Umeokoka, wewe ni Mkristo, somo hili linakuhusu wewe ambaye umeingia kwenye ndoa. Na ni muhimu pia hata vijana, unaweza ukasikiliza wewe ambaye bado hujaoa, ujue umuhimu wa ndoa na kule unakoelekea kukoje. Kwa hiyo ni vizuri sana tukaangalia asubuhi ya leo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo tena ambao umenipa kibali kuwepo mbele ya watoto wako hawa kwa kupitia mtandao wa Facebook. Mungu wa uzima, naamini umeniweka leo tena nizungumze nao kwa habari ya ndoa. Kwa ajili ya clip ya jana adui ameikatisha, lakini naamini leo Roho Mtakatifu na kitu tena cha kusema nao. Ninajua shetani ana wivu na anaharibu ndoa, na mkemea kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, naomba ukaziponye ndoa ya watoto wako kupitia jina la Yesu, amen. Naitwa Mchungaji Masai wa kanisa la EAGT Victory Center, na leo ni weekend.
Inawezekana wengi mkanifuatilia, ninawakaribisha sana kwa swala la ndoa, ndoa, ndoa au wanandoa. Ni nani mwanzilishi wa ndoa? Bila kupinga kabisa, wewe kama wewe ni Mkristo, ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu ndiye alimuumba Adamu, baadaye akamuumbia na Eva. Kwa hiyo muasisi wa ndoa kabisa ni Mungu mwenyewe. Na tukiangalia sasa kitabu cha Agano Jipya, je, Yesu aliongelea ndoa? Yesu aliongelea swala la wanandoa? Na nikuulize tu unayenitazama, je, wewe ni Mkristo? Je, wewe ni mfuasi wa Yesu? Je, wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Uko tayari kama mwanandoa na mfuasi wa Yesu kumsikiliza bosi wako ambaye ni Yesu Kristo? Wewe mchungaji, uko tayari kumsikiliza Yesu Kristo? Wewe mwimbaji, uko tayari kumsikiliza Yesu Kristo? Maana wengi wanamwabudu Yesu lakini hawataki kufuata maagizo ya Yesu au ushauri ambao ametoa Yesu Kristo, ili baadaye tusiende motoni. Mimi ni baba wa watoto 6 na mke mmoja, na katika ujana wangu kidogo nikosee nioe pasipo kumuomba Mungu. Baadaye Mungu akafanya njia mwenyewe, yale mahusiano yakaharibika. Yalipoharibika, yule mtu nilimweka moyoni, kwa hiyo niliumia. Sasa nikajua pia nimekosea nikiwa CGM, nikaanza kumtafuta Mungu. Nikisema CGM nikiwa idara ya vijana au bado ni kijana, nikaanza kumtafuta sasa Mungu, nikaanza kuomba. Mke mwema anatoka kwa Bwana, na kweli Mungu akanipa mke. Lakini cha kukutia moyo ni kwamba sio kwamba kwenye ndoa hamnaga changamoto. Kwenye ndoa changamoto huwa zinakuwepo, kuna kupishana, lakini sisi tuliookoka tukipishana tunaelekea msalabani, tunaomba rehema kwa Mungu, halafu pia tunarudiana, tunarejeana na kuombana msamaha. Lakini ni vizuri kila mmoja ajue eneo lake. Mwanaume ujue eneo lako, mwanamke ujue eneo lako. Wakati umefika ambao wanawake sasa hawataki kutawaliwa, hawataki kabisa kutawaliwa. Ina maana anataka ajipangie yeye. Kumbuka maandiko, juzi nilifundisha wakati nafundisha somo la mwanaume mwanamke, nilikufundisha kwamba mwanaume ni kichwa, usipingane na kichwa. Yaani ni vizuri hata kama mwanaume ndiye amekosea, mwanamke kama wewe Mungu amekupa ufahamu, wewe shuka, omba msamaha hata kama makosa ni ya mume wako. Sijui kama Mungu amewahi kukushuka akakuomba msamaha. Sijui. Unaweza ukasema sasa mwanaume ni Mungu. Biblia inakuambia hivi, wewe mwanamke, mtii mume wako kama tunavyomtii Kristo. Jifunze tu kwamba wewe pasipo mume inawezekana usimuone Mungu, wewe ambao umeolewa na hutaki kumsikiliza mume wako. Na mkiendelea na ugomvi kwenye ndoa, Mungu hatasikiliza maombi yenu, hata kusikiliza. Bwana Yesu apewe sifa, mtoto wa Mungu. Haleluya. Naomba nikupeleke kwenye maandiko, kwenye mstari. Tunasema huu ni mstari mkuu, mstari mkuu, mstari mkuu kwenye ndoa. Kwenye Injili huwa tuna mstari mkuu, enendeni ulimwenguni mkafanyaje? Mkaihubiri Injili. Kwenye ndoa pia kuna mstari mkuu. Kitabu cha Mathayo sura ya 19, angalia ule mstari wa 4 na wa 6 hadi wa 6. Anasema, akajibu akawaambia, hamkusoma kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hamkusoma hayo? Toka mwanzo Mungu amemuumba mume na mke, watu wawili, akawaunganisha. Anasema hamkusoma hayo maandiko? Anaendelea kusema katika mstari wa 6, anasema hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Sasa kuna kutenganishwa na mwanadamu, lakini kuna kujitafutia kutengana mwenyewe. Natafuta kutengana wenyewe, lakini kumbuka Mungu ndiye amewaunganisha. Sasa hivi kuna wachungaji wanatenganisha ndoa. Mwanaume anaenda kumhadisia mchungaji matatizo ya ndoa, mchungaji anamwambia achana naye. Fuatilia vizuri huyo mchungaji, ndoa yake yeye ikoje. Inawezekana naye ana mke mwingine, ameoa mwingine.
Au msichana anaenda kumhadisia mchungaji mambo yake kwamba mchungaji, mimi mume wangu ananizuia kwenda kuimba, mimi ananizuia kufanya huduma. Sikiliza, ukiwa mwanandoa kuna process na kuna maelewano ya mume wako kupa nafasi ya kwenda kwenye huduma, kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Mume wako kwanza ndio kichwa, atakachokuambia inapaswa umsikilize na kumtii. Biblia inasema kumtii. Unaweza ukaenda kwenye huduma ukifikiri unamtumikia Mungu, kumbe unamtumikia shetani. Ni vizuri mwanamke ujue uko chini ya authority ya mwanaume. Wewe umeolewa, umelipia mahari, wewe ni mali ya mtu. Sijui kama unanielewa nikwambia wewe ni mali ya mtu, wewe mwanamke uliolewa. Anaposema kwenye kitabu cha Mwanzo atakutawala. Napenda sana kutumia haya maneno ambayo wanawake wengi hawapendi kutawaliwa. Sasa Mungu ndiye ameanzisha hiyo process na akasema unatakiwa utawaliwe. Mimi natakiwa umtii mume wako, alafu mume wako naye akutii, akupende. Sore, samanini wanaume, sio kutii. Mwanaume naye anatakiwa akupende kama mwili wake, lakini usipotii hawezi kukupenda. Hawezi kukupenda. Sasa Yesu Kristo anasema hawa watu wawili wamekuwa mwili mmoja. Sasa kwa nini wewe unataka kutengana na mwenzako? Sasa huu ndio mstari mkuu ambao tunasoma kama wanandoa. Lakini Yesu je, ameongea sehemu nyingine kwa habari ya ndoa? Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 tuangalie mistari miwili tu. Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 31 na wa 32. Mwanandoa, mwite mwenzako, mwambie njoo tuangalie, njoo mwambie njoo tumsikilize mchungaji Masai anasemaje kuhusu ndoa. Nimekwambia sio kwamba ndoa yangu ni paradiso, lakini ndoa yangu ni paradiso tunapoendelea kumcha Mungu. Na kwamba sio kwamba hakuna magomvi, magomvi yataibuka, lakini tunamuomba Mungu atusaidie na kila mmoja arudi nafasi yake. Ukigombana na mwanamke, mwanaume, nenda kanisani kamuombe Mungu, mtarejeana tu, lakini sio kuachana. Mkiachana, wana wa Mungu, Biblia inasema samehe 7 mara 70. Yesu mwenyewe anasema samehe 7 mara 70. Mwenzako ametenda dhambi gani usiweze kumsamehe? Wewe umetenda dhambi, lakini Yesu bado amekusamehe. Yesu anasamehe mpaka watu waliowaua wazazi wao, nyonga kabisa na mashangazi zao, lakini Yesu amewasamehe. Wewe ni nani mpaka unaachana na mke wako, mpaka unaachana na mume wako, alafu kwa ujeuri na kiburi bado unaendelea na huduma wewe mwanamke, bado unaendelea na huduma wewe mwanaume, bila kufikiria kwamba hii kazi unayofanya bosi ni Yesu Kristo. Anasemaje kwa habari ya ndoa? Anasemaje kwa habari ya kuachana mume na mke? Anasemaje Yesu? Katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 31 hadi mstari wa 32, Yesu anasema imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe nini? Ampe hati ya talaka. Mstari wa 32 anasema lakini mimi nawaambia kila mtu amwachaye mke isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliachwa adhini. Unaona kesi hiyo? Ukimwacha mke wako unamfanya mzinzi, na wewe pia umeshakuwa mzinzi. Na yule atakayemuoa mke wako na wewe utakaye mwanamke utakayemuoa, nyie wote ni wazinzi, alafu mnasema nyie ni watumishi wa Mungu. Mnakuwaje watumishi wa Mungu wakati nyie ni wazinzi? Mnaanzaje mambo kama hayo, machukizo mbele ya Mungu? Anayeongea hapa ni Yesu Kristo, wala sio mtume Paulo, wala sio mtume Petro. Tutamsikiliza Paulo baadaye, lakini huyu anayeongea ni Yesu Kristo, ambaye ndio unajifanya unafanya kazi yake, ndio unajifanya unamsifu pale madhabahuni, ndio unajifanya unahubiri injili zake mtaani, wakati mke uliye naye sio wa kwako. Wewe mchungaji, wewe mwinjilisti, wewe nabii, wewe mtume na mwalimu, unafundisha neno la Yesu yupi? Maana Yesu ninayemsoma mimi hataki ndoa ivunjike. Ni vizuri ni kushauri mwana wa Mungu. Kama mtu mmoja ambaye yuko kwenye Biblia ambaye aligombana na mke wake, mke wake alikuwa kahaba, ameandama ukahaba, akamrudisha kwanza kwao, akamwambia akapumzike. Alivyokaa baadaye akamrejea mke wake, lakini sio kwa lengo la kuachana. Watakatifu wa Mungu no kuachana. Mlipofunga ndoa mliambiwa tutakuwa nayo pamoja kwenye shida na nini na raha. Sasa pia hiyo shida na raha Yesu anajua. Wewe unataka ndoa iwe laini laini tu, ndoa iwe tamtamu kila siku, wakati nyie sio ndugu, hata ndugu wenyewe wanagombana. Unataka ulaini laini tu, wakati shida za mtaani mwenyewe ukipata shida unaenda kuomba. Sasa zikiwa laini ndoa na ndoa, mtamtafutaje Mungu?
Bwana Yesu asifiwe. Acha kujifariji. Wewe mwanamke ambaye Mungu amesema mwanaume atakutawala, unainuaje mkono unampiga mume wako? Unainuaje mdomo unaanza kutoa maneno yenye shombo na umeokoka, unajiita mtu, mpaka majirani wanakuona ufai, wanasema hivi hao watu wana Mungu yupi? Mbona watu hawaelewani? Sikiliza, kwenye ndoa huwa kuna changamoto. Vyumba vingekuwa vinasema kweli, yaani vyumba vyenyewe vingefunguka, vyumba tu vifunguke viseme mambo yanayoendelea chumbani, ungeziba masikio. Sikiliza, usifananishe ndoa yako na ya mwingine. Ninachofundisha hapa, Mungu hapendi kuachana. Ninachofundisha hapa, haijalishi mnapitia changamoto na mwenzi wako wa namna, hata akitoka nje ya ndoa inatakiwa msameheane, kwa sababu akitoka nje ya ndoa ukaenda ukaondoka ukaenda kwenu na umeshazoea kamchezo wako, utaolewa na mwanamume mwingine, utaoa mke mwingine, mtakuwaje? Mtakuwa wazinzi. Bora muombe Mungu awasaidie kwenye ndoa yenu. Haleluya, mtoto wa Mungu. Mimi nakushauri tu hivyo. Ndoa ni kuvumiliana, ndoa ni kupendana. Sawa, mwana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mama unayetaka kumwacha mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Baba unataka kumwacha mke wako, muone utaenda motoni. Acha huo ujinga, nenda kanisani, omba akusaidie kwenye ndoa yako. Mungu akusaidie kwenye ndoa yako. Wakati mwingine tafuta watu wengine mbebane kwenye maombi, lakini sio lazima kila mtu mwambie mambo yako, na sio lazima hata mchungaji mwambie mambo yako. Muda mwingine nenda tukamlilie Mungu, atampe Mungu dozi ya wiki moja, unazungumza na Mungu, Mungu atakusaidia. Nikwambie tu, hakuna ndoa ambayo ni maelewano kila siku, maelewano kila siku na kutia moyo. Hakuna. Hata ya kwako changamoto unayopitia Yesu atamaliza. Ipo siku mtaiweka sawa. Ni mangapi mmepishana lakini mmeyaweka sawa? Wakati mwingine hata ikitokea vurugu chumbani, hiyo vurugu isije sebleni, iishe huko huko chumbani. Akija mgeni, mnamnunulia kuku, mnakula kuku pamoja, mnafurahi na mke wako pamoja. Akiondoka anzisheni ya kuanzisha. Lakini mwanamke nyenyekea kwa mwanaume, mwanaume mpende mke wako, huo ni mwili wako. Hivi unainuaje kiganja, unajipigaje? Unapigaje mwili wako? Bwana Yesu apewe sifa, mtoto wa Mungu. Haleluya, unayenisikiliza. Kwa hiyo Yesu apendi watu kuachana, anasema hawa ni mwili mmoja. Anasema lakini mimi, anasema nampe talaka, sawa. Anasema lakini mimi nawaambia kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati afanya kuwa mzinzi. Sikiliza mwana wa Mungu, kwa habari ya kuachana na mke ambaye Biblia imeandika hapa, Yesu ametoa ushauri, ni kwa habari ya wachumba. Wachumba wanaruhusiwa kuachana. Wachumba wanaruhusiwa kuachana. Mchumba naye ni mke, maana ni mke mtarajiwa, ni mume mtarajiwa. La, kwa hiyo ukisikia anatembea na wanawake mwingine, huyo sio mwaminifu. Lakini ndoa, mmeshafunga ndoa, my friend, Yesu hataki kitu kama hicho. Nikuongezee andiko lingine kwenye kitabu cha Marko. Bado sijakwambia habari za kina Paulo. Tumwangalie Yesu ambaye wewe unayemtumikia kama Kristo, wewe unamtumikia kama bosi wako. Anasemaje kwa habari ya ndoa? Marko sura ya 10 ule mstari mmoja tu wa 9. Biblia inasema, bali alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Mwanadamu alichokiunganisha Mungu. My friend, mchungaji, nakushauri wewe ndugu, kaka mtu, dada mtu, shemeji mtu, mkwe mtu, usitenganishe ndoa ya mtu. Achana na ndoa za watu, achana na ndoa, wapigane, wafinyane, wapigane ngee. Ukitenganisha hiyo ndoa inakula kwako nawe, na wewe unaenda motoni. Unakuwa Mkristo alafu unatoa ushauri wa kuachanisha ndoa ya mtu, eti anakupiga nini? Acha avumilie. Kwani wakati wanaoana ulikuwa nao? Ulikuwa nao pamoja wakati wanaoana? Ulikuwa nao wewe mshauri, ulikuwa nao? Acha watu waishi. Inawezekana kuna kipimo tu wanapitia, kuna kipindi tu wanapitia, iko siku watapendana mpaka mwenyewe unashangaa. Wanasema washauri wa ndoa wale waasisi wa ndoa muda mrefu, wanasema mpaka mnaanza kuzoeana na mke wako kwenye miaka kuanzia 35 mpaka 45, mnaanza sasa kupendana na kuelewana vizuri. Hapa mlikuwa mnapitia kwenye movie fulani nini, makaragosi fulani, mnapitia kwenye changamoto fulani, hamjazoeana. Mkikaa na kuzoeana, furaha na mnaanza kuelewana, mnaanza kuongea lugha moja kama kabila moja, hata kama sio kabila moja. Sasa wewe ndoa bado ni mpya, watu wanapigana, unaingilia. Ulikuwepo wakati wanapatana, Wewe kijana ambaye hujaoa, binti ambaye hujaoa, nakushauri muombe Mungu sana akupe mume sahihi, akupe mke sahihi. Na ukiamini Mungu amekupa mke sahihi, hata ikitokea changamoto kwenye ndoa, mwambie Mungu, wewe ndio umenipa huyu mume, Mungu wewe ndio umenipa huyu mke, siachani naye ng'o, tutapigana, acha zipigwe, lakini hatuachani. Lakini za Wakristo waliookoka huwa hatupigani. Kupigana ni dhambi, na kupigana tunaenda jehanamu. Kwa hiyo mwanamke ukiona zimeiva, mume amekuja juu, wewe shuka mama, hata kama yeye ndiye amekosea. Yeye ni mtawala tu, yeye ni kichwa. Tumtii. Wanawake kweni watii kama jinsi tunavyomtii Kristo. Wanaume wapendeni wanawake zenu. Ngoja nikusomea andiko lingine. Malizie kwa Paulo. Tumwangalie sasa Paulo kwenye Wakorinto wa kwanza ile sura ya 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10 na wa 11. Hebu tuangalie. 7 mstari wa 10 na wa 11. Mistari miwili tu. Tumsikilize Paulo anasemaje. Yesu ametoa ushauri kule. Paulo ni nani? Paulo ni mtume wa Yesu Kristo na ametumwa kwa mataifa. Bwana Yesu apewe sifa, mtoto wa Mungu. Anasema lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza. Anasema wala hapo si mimi. Paulo anajitoa kabisa. Kwa sababu wakati mwingine mnasema hizo ni nyaraka za Paulo tu. Paulo tu hajui ndoa yule kwa sababu hajaoa. Sasa Paulo anasema na waagiza, wala hapo sio mimi. Anasema nani anawaagiza? Anasema ila Bwana. Haleluya. Na hata mimi haya nayo kuagiza sio mimi, na kuagiza ya Bwana. Nasoma kama anavyosema Mtume Paulo, anasema mke asiachane na mumewe. Huyo ni Bwana anasema. Lakini ikiwa ameachana naye, naye akae asiolewe au apatane na mumewe, tena mumewe asimwache mkewe. Sasa nyie mnajifanya watumishi wa Mungu. Halo, wewe mwalimu, wewe mwinjilisti, wewe nabii, sikiliza. Mungu hazuii vipawa kwa mwanamke. Kasome kitabu cha Yoeli, kutakuja wakati ambao Mungu atamwaga roho kwa watu wake wote wa kike na wa kiume. Hiyo sikatai. Lakini wewe ni mke wa mtu. Mungu amekupa huduma utumike ukiwa chini ya mume wako. Na unavyomtii mume wako ndivyo Mungu anavyoendelea kuachilia mafuta ya huduma ndani yako, kwa sababu wewe ni mtii, unamtii mume wako kama tunavyomtii nani? Kristo. Mume wako hata anaweza ukamwambia mume wako kama ni mwimbaji, naenda kuimba, akakuzuia, ana halali ya kukuzuia. Labda yeye anasoma nyakati. Kwa nini usimsikie? Mungu, natumika ya Mungu, natumika ya Mungu. Kuna Mungu wa kwanza. Mungu wa kwanza kwa mwanamke ambaye umeolewa ni mume wako, umtii. Akikwambia usiende, usiende. Akikwambia usifanye hivi, usifanye. Lakini sio matendo ya dhambi, hapana. Hapana. Akikwambia usiende ibadani, hiyo nakuruhusu usisikilize. Akikwambia niletee pombe, hiyo sikuruhusu usikilize. Akikwambia anataka kufanya nawe mapenzi kinyume na maumbile, hiyo sikubali, hata kama ni mume wako, hiyo kataa. Matendo yoyote ya dhambi. Lakini matendo ambayo mchungaji mume wako anajua kwamba hapo unaenda kwenye uharibifu, ana haki ya kukuzuia na unapaswa umtii na wewe unyenyekee. Sio unaleta ngoja basi utaona. Wewe mwanamke wewe, hivi ukitolewa meno utakuwa mgeni wa nani? Nyenyekea chini ya mume wako kama tunavyonyenyekea kwa Bwana. Si unaonaga tunapiga magoti? Si unaonaga tunalala chini kifudifudi mbele za Mungu wetu? Si unaonaga tunaomba msamaha mpaka makamasi na machozi? Wewe mwanamke hujui kuomba. Kama unashindwa kuomba mume wako msamaha, hata Mungu huwezi kumwomba. Kama unashindwa kuongea na mume wako vizuri, hata Mungu unajifanya unanena lugha kanisani, lakini hamuelewani na mume wako. Si ukanene kwa lugha na mume wako. Si ukalie unalia kanisani mpaka mtaani wanajua ni kelele wale ni walo. Kumbe unalia shida ya ndoa. Lakini ukienda nyumbani kwako kwa mume wako kiburi na jeuri. Mpaka unataka kupigana na mume wako. Akiongea maneno makona, si nini utanifanya nini? Naenda kwetu. Sasa uende kwenu. Kwenu kwa baba yako na mama yako, nao wamekubali kuacha wazazi wao, wameambatana. Wewe ambatana na mume wako. Haleluya. Hivi unanielewa mtoto wa Mungu? Unanielewa? Natamani nijue kwamba unanielewa. Mtume Paulo anasema hivi, lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe na apatane na mume wake, tena mumewe asimwache mke wake.
Wewe unaachana, utaolewa tena na nani? Utaolewa na nani? Sina maana unataka kuwa mwasherati na mzinzi na kahaba. Nyewe waimbaji, nyewe watu mnaompenda Mungu, mnaompenda Yesu Kristo, hebu tumtii Yesu wetu, tumtii Mungu. Namshukuru Mungu, network haijakata mpaka sasa, na naamini unaendelea kunisikiliza. Ninapoendelea kumalizia hapa, tumeona mambo ambayo Yesu mwenyewe amekataza kuachana. Na Yesu anakataza watu kutenganishwa, ndoa kutenganishwa na watu. Maana anayeunganisha ndoa ni Mungu. Na Mungu akishaunganisha, ameshawafanya watu wawili kuwa mwili mmoja. Mungu ambandui tena mtu na kumpa mwili mwingine. My friend, kijana, binti, omba sana upate wa kwako sahihi, kwa sababu hakuna kuachana, na sisi wachungaji hatuachanishi. Ukija ukaoa mtu ambaye sio wa kwako, kaa naye huyo huyo, msuguane huyo huyo, umuombe Mungu akusaidie amtengeneze. Ndio maana nakushauri, olewa na mtu sahihi. Sahihi ni yupi? Anatoka kwa Bwana. Sio kuangalia makalio, sio kuangalia sura na rangi. Unachemka my friend, mwambie Mungu nataka mke. Mungu anajua atakayekuletea. Hata akikuletea mwembamba na wewe ulikuwa unapenda manene, manene ni tamaa yako. Mwanamke, Mungu akuletea mwanamke mwanaume mfupi na wewe ulikuwa unawapenda warefu, wewe unawapenda ni tamaa yako ya kupenda, lakini Mungu amemchagua mtu ambaye anajua huyu ni wa kwako, ni saizi yako, mtadumu naye hata ikitokea shida, lakini ni rahisi kumaliza kuliko uoe mtu kwa tamaa yako. Unaoa mwanamke namba 8, anazaa anaanza kuwa namba 1, si utaachana naye wewe? Maana ulikuwa unaoa mwili. Ni vizuri ukamwomba Mungu akakupa mtu sahihi. Mungu akubariki kwa kunisikiliza leo kwa habari ya ndoa. Mungu aikumbuke ndoa yako. Mungu akutunze na mke wako, muelewane, mpendane. Nakwambia tena, sio kwamba kwenye ndoa hakuna changamoto. Kwenye ndoa huwa kuna changamoto, lakini kumbuka pia duniani kuna changamoto. Kwa hiyo changamoto zetu tunapeleka msalabani, tunamlilia Mungu atusaidie. Kila jaribu lina mlango wa kutokea, na haijalishi hilo jaribu litakaa siku ngapi, litang'oka tu. Haleluya! Dawa mwanaume kumpenda mke wako, na dawa mwanamke kumtii mume wako. Utii ukoje? Nimesema kama kanisa linavyomtii nani? Kristo. Upendo ukoje? Upendo kama jinsi Yesu alivyolipenda kanisa. Ukienda hivyo, mkifanya hivyo, Mungu atatuhudumia na Mungu atatusaidia kwenye ndoa zetu. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya muda huu. Asante kwa ajili ya wasaa huu ambao umenipa nafasi kuongea na watumishi wako kwenye swala la ndoa. Hasa nimeongea na walioana, lakini Mungu wa uzima, hata vijana wana kitu cha kujifunza ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa. Msaidie kila mmoja kwenye sehemu yake ya ndoa. Hii taasisi ambayo umeiandaa wewe Yesu, utusaidie tu kuishi na kufanya mapenzi yako. Msaidie mtazamaji wako huyu, najua ndoa yake inapitia kwenye changamoto, lakini Yesu Kristo asaidie kama unavyonisaidia mimi, naye msaidie, mfundishe tu kutulia. Msaidie mwanamke huyu asiwe wa kutangatanga na wanaume, msaidie mwanaume huyu asiwe wa kutangatanga na wanawake. Yesu atulie kwenye ndoa yake, ajue kwamba hizi ni changamoto za Mkristo yoyote ambaye Mungu anataka kumuinua, lazima apitie, ajifunze kuomba, ajifunze kutafuta uso wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu, najua ndoa ni taasisi na ni kanisa lako la kwanza. Tusaidie na wasaidie wote kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Ukiwa na swali lolote utaandika kwenye comment hapo chini, na pia kama ni swali la siri basi utaenda kwenye DM yangu utaandika, au unaweza ukanipigia simu. Namba zangu tu zipo kwenye mtandao hapo, kwenye akaunti yangu, lakini pia naweza nikakutajia au nikimaliza nitaandika hapo juu namba yangu. Naitwa Mchungaji Masai wa kanisa la EAGT Victory Center, kituo cha washindi. Hapa ndipo tunapomtumikia Mungu kwenye shida na raha, kama ndoa zilivyo. Mungu anakuita kuna shida na raha, lakini yote tunapeleka msalabani. Bye bye. Mungu wa mbinguni akubariki sana na Mungu akutunze msikilizaji wangu.
Ndoa, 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 ndoa.